Yes, bana, Young Africans wamewapinga Singida Black Stars kama ambavyo waliwachalaza wekundu Msimbazi Simba Sports Club goli 2-0 kwenye mchezo wa mwisho wa NBC na wakatoa taji la ligi kuu ya Tanzania. Mara hii tena wamemchapa kipigo kile kile Singida Black Stars goli 2-0 na wametoa ubingwa wa CRDB Federation Cup kwa mara ya tano sasa. Young Africans ni mabingwa wa Tanzania katika mashindano yoyote yale ambayo yamechezeka msimu wa 2024-2025. Ninamaanisha kuanzia ngao ya jamii, ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Young Africans ndiyo mabingwa, ndiyo timu pekee hatari na hatarishi kwenye soka la Tanzania. Hakuna timu ingetamani kucheza na Young Africans wakiwa katika top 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 performance, kwa sababu inakutesa na inakufunga. Imewanyanyasa Simba Sports Club na hakuna mashabiki wenye furaha kubwa kwenye ardhi ya Tanzania na kama mashabiki wa Young Africans. Na hapa ni kutoka New Amaan Complex, wananchi wakiwa na furaha kubwa kukabidhiwa kombe lao, na hakika huu unakuwa ni msimu bora sana kwa benchi zima la ufundi, timu na mashabiki wa Young Africans. Wanaumaliza msimu kibabe kwelikweli, wanakwenda mapumziko huku mioyo yao ikiwa tulivu, ikiwa na furaha kwa ajili ya kusubiri msimu wa 2025-2026. Kama wewe ni mwananchi popote pale ulipo, sema tukutane msimu ujao.